أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة الكرام، tunaendelea katika silsila ya durus tulizonazo hapa, ikiwa chini ya anwan ya wasailu shaitan ighwa'i al-insan, na tumemaliza mpaka sasa hivi takriban alwasilatu rabi'a min hadhihi alwasail, ambayo anwani yake au kichwa chake ni wasila ya takhwif. Ndio ilikuwa wasila ya nne miongoni mwa wasail ambazo shaitani anazitumia au mbinu za Iblis kumpoteza mwanadamu na kumtoa katika alhidayah ila dhalal. Tumemaliza kuzungumza masala ya takhwif, ambayo tukasema hadha takhwif yatanawwa ila naw'ain au yanqasimu ila qismain: at-takhwif min al-maut wal adha, na ya pili at-takhwif min al-faqr. Tukaeleza mazungumzo haya kwa kirefu, walillahi alhamd. Moja tueleza katika darsa hapa, na ya pili at-takhwif min al-faqr, kama tulivyoahidiana tulieleza au tuliwahi kueleza walillahi alhamd juu ya member ya msikiti huu fi yomi aljum'a almadhiya. Na kwa ufupi kabisa, asli ya maneno haya ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo: ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Qala ahlu at-tafsir au qala al-mufassirun, ma'na hadhihi al-aya ash-shaytanu yukhawifukum bil faqr. Shaytani anawatisheni nyinyi wanadamu kwamba mtafikwa na umaskini, ilhali mwanadamu bado hajafikwa na umaskini wala hayuko katika hali ya ufakiri. Ni kwamba shaitani anatumia hiyo kama ni mbinu ya kumtoa mwanadamu katika hidayah. Kwa hivyo aje amtishe, amwambie usipochukua mkopo huu ulio na riba, au usipofanya mambo haya ya haram, au usipoendelea na kazi hii ya haram, utakula wapi na utavaa wapi na watoto wako watasomeshwa na nani? Kwa hivyo haya ndio maneno anayokuja nayo Iblis. Haya ndio maneno anayokuja nayo Iblis, kuhalalisha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha. Na kuna wengine wanatumia hila na njia mbalimbali ambazo ndani yake bila shaka uharamu wake uko wazi. Uharamu wake uko wazi, hauna khilaf fi dhalik. Lakini ni katika zile wasail za shaitan katika kumpoteza mwanadamu. Leo kabla hatujasongea mbele, tukienda katika alwasilatu rabi'a alkhamisa, mbinu ya tano katika zile mbinu anazozitumia Iblis kumpoteza mwanadamu. Kabla hatujataja hii mbinu ya tano, kuna moja katika ndugu zetu hapa msikiti huu ambaye tunaye katika hizi halaqat na durus, na aliwahi kuniuliza swali pale nje kuhusu karatasi ambayo ameniletea, kaniambia haya mambo yameenea mitaani baina ya Waislamu au baadhi ya Waislamu, kwamba kuna karatasi, hata nafikiri kama sikukosea labda nimeileta, karatasi ambayo ndani yake kuna picha za kofia. Kofia zenyewe zina picha. Ngoja niangalie vizuri sije nikasahau. Kofia zenye mchoro wa kiatu cha Mtume. Kofia zenye mchoro wa kiatu cha Mtume. Haya maneno yamekuja katika karatasi hii. Ngoja niwasomee vile ilivyoandikwa. Anasema Masha Allah, anaandika maneno hayo akianza kusema Masha Allah. Ni muhimu sana mtu kuwepo na mchoro wa kiatu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sallallahu alaihi wasallam yenyewe imeandikwa kwa ufupi SAW, kama wale mustashriqin vile wanavyofanya. Amesema hoja yake hiyo ni kama inavyofuata. Anasema amesema Imam Abu Bakar al-Qurtubi, mchoro huu ni dawa kwa mgonjwa na amani kwa mwenye hofu. Angalia Wasailul Usul cha Sheikh Yusuf An-Nabhani. Kwa hivyo anasema hapa wasiliana na huyu ndugu ambaye ameandika jina lake hapa na namba yake ya simu, Mombasa, Kenya. Anaziuza kwa bei rahisi.
Amini, ushawahi kuziona kofia hizo? Ziko hapa. Nataka kuja kuziona picha zake. Ziko hapa katika karatasi hii. Huyu ndugu yetu ametuletea hizi picha, anasema zinauzwa na namba ya simu iko hapa. Hizi ni kofia ambayo ndani yake kuna mchoro wa haya yanayodaiwa kuwa ni kiatu cha Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo huyu ndugu yetu akauliza swala hili, je, haya mambo ni kweli au si kweli? Na jawabu ya ufupi kabisa ni kwamba haya ni katika mambo ya uzushi. Haya ni katika mambo ya uzushi na khurafat na bid'a ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, hakuna dalili wala sanad inayothibitisha kwamba haya yaliyomo hapa au hiki kiatu kilichochorwa hapa ni kiatu cha Mtume alayhi salatu wasalam. Hata kiatu chenyewe ukikiona ile picha yake ni kiatu cha maajabu. Kiatu kinkaa cha maajabu kabisa. Hata pengine ni kama mguu wa ndege vile ulivyo, ndugu, mguu wa bata, si mguu wa binadamu juu ya kofia. Kwa hivyo hataki kuelekea kwamba ni kiatu cha mwanadamu alikuwa kikivaa. Na hata tukisema kwamba imechorwa kama kiatu cha binadamu, hakuna sanad wala hakuna dalili wala hakuna aina yoyote ya hoja inayothibitisha kwamba kuna kiatu cha Mtume alayhi salatu wasalam sampuli hii. Na mambo haya kwa hakika, kabla tujaenda mbali sana, ni katika mambo ambayo yameenea katika mujtama wa Kiislamu. Watu kuamini na kutabarruk na athar za Mtume alayhi salatu wasalam, au kwa hakika si athar bali ni mambo ambayo yanadaiwa kwamba ni athari za Mtume alayhi salatu wasalam. Sehemu mbalimbali za ulimwengu huu, ukaenda mji wa Turkey kule Istanbul, wana museum nzima, mathaf museum nzima, mambo ya kuna mambo ndani wameweka kwamba ni athari za Mtume alayhi salatu wasalam. Ukienda mji wa Misri vile vile yamo huko, mji wa Iraq na miji mingine, wametengenezea hasa sehemu za matembezi, na watu wanafanywa kuamini kwamba hizi ni athari za Mtume alayhi salatu wasalam. Huyu ameweka panga, anasema hili lilikuwa ni panga la Mtume laitwa Dhulfiqar. Huyu ameweka kiatu, mwingine ameweka kilemba, kule kwingine kumewekwa nguo na mambo mengine kama hayo. Bali kule Uturuki wameweka paka nguo ya Yusuf alayhi salam, ile kanzu ya Yusuf ambayo walikuja nayo ndugu zake, waliapa ndugu zake wampelekee babake. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala abi yati basiran. Kwa hivyo ile nguo ya Yusuf alayhi salam wanasema iko kule, wanayo wao, wameweka katika museum. Kwa hivyo ayuha alikhwa, haya yote ni mambo yasiyokuwa na msingi wowote wa kielimu, wala hakuna dalili na wala hakuna sanad yanayothibitisha mambo haya. Hakuna hata pale pamoja utakwenda utaona sanad au dalili ya kwamba haya yanayodaiwa ni athari za Mtume alayhi salatu wasalam. Na kuna mambo ambayo dalili zake ziko wazi kwamba hizi ni athar au zilizobakia katika athari za Mtume alayhi salatu wasalam. Sababu ya pili ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam hakuwataka Waislamu washughulike na mambo kama haya kabisa, wala hakuna mafundisho ya Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam yanayoonesha kwamba Waislamu wanafaa kufuatafuata hizi athari za Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Na lau kana kama ingekuwa ni mambo ya khairi, wanazuoni wanasema walau kana khairan la sabaquna ilayhi, kama haya ingekuwa ni mambo ya khairi, basi wale waliopita min salafina as-salih wangekuwa ni watu wa kwanza kuyashughulikia mambo haya. Lakini walipoona kwamba mambo haya sio katika mambo yatakayowaletea faida la fi dunya wala fi al-akhirah, a'radu an dhalik. Hakuna masahaba wala hutosikia kwamba kulikuwa na masahaba ambao walikuwa kazi yao wao ni kutafuta zile athari za Mtume na kuziweka, halafu wazilinde na wazihifadhi na waziangalie kwa watoto wao na wajukuu zao watakaokuja wapate kuja kuziona, au kushughulika na mambo kama hayo, bali walishughulika na kuhifadhi sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam qawlan wa fi'lan wa iqraran minhu alayhi salatu wasalam. Haya ndio mambo walishughulika nao sahabatul kiram.
Ndio maana leo tukaipata sunna ya mtume wetu alayhi as-salatu wasalam. Walifanya kazi kubwa kwenda fi الرحلات من بلد الى بلد, min madinatin ila madina, min qaratin ila ukhra. Kenda sehemu wakaja mji wa bara la Afrika, wakaenda mabara mengine wakafungua mpaka Andalus, at-tabi'un wa atba'uhum radiyallahu anhum ajma'in. Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo salafuna salih rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an walishughulika nayo, wala hawakuwa wanatafuta mambo haya ya athari. Bali ukisoma sira ya baadhi yao kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa kamwe hashughuliki na mambo kama haya kabisa. Na ndio maana katika mji wa Madina, Umar bin Khattab alisimama wakati mwingine akaenda akachukua shoka lake akaukata mti wa bai'a, kwa sababu alijua hii athari kuna watu watakaokuja kufanya mambo ambayo hayamo katika Uislamu katika athari hii. Ule mti wa bai'a, mti ambao Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na sahaba zake walichukua bai'a chini yake, bai'atu ridwan, inajulikana kama shajaratu ridwan au shajaratu bai'ati ridwan. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaukata kwa kuchelea na kuogopea kwamba kutakuja watu ambao fahamu zao zitakuwa ni pungufu, hawatojua la yumayizuna baina sunnati wal bid'ah wala baina al-haqqi wa sawab, watasimama katika mti huu wa uabudu. Ndio maana alipokuwa akifanya tawaf na Mtume alayhi salatu wasalam, yeye Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko mbele yake na Umar anamuigiza vile Mtume anavyofanya, khudhu anni manasikakum. Mtume alayhi salatu wasalam faqabbala al-hajar al-aswad, akalibusu al-hajar al-aswad. Umar bin Khattab akasimama mbele ya hajar al-aswad akaliambia al-hajar al-aswad, ya hajar inni a'lamu annaka hajar, mimi najua kwamba wewe ni jiwe, la tadhurru wala tanfa, hunufaishi wala hunidhuru, huninufaishi wala hunidhuru, walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, lau kama nisingemuona Mtume alayhi salatu wasalam akikubusu nisingekubusu. Angalia i'tiqad, angalia iman, angalia tawakkul ala Allah azza wa jalla waliokuwa nao sahabatu alkiram. Kwa hivyo ilikuwa imani yao haikuambatanishwa na vitu au mambo ambayo leo wengi katika Waislamu wanayaitakidi ni mambo ya batil. Hawakuwa na itikadi kama hizo. Analiambia jiwe, inni a'lamu annaka hajar, mimi nakujua kwamba wewe ni jiwe, la tadhurru wala tanfa, walaula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbiluk ma qabbaltuk, mimi nakubusu ni kwa sababu tu namuona Mtume akikubusu, lau kama si hilo nisingekubusu. I'tiqad jazim, i'tiqad jazim, sio kama vile ilivyo leo watu wanavyokuwa na i'tiqad za maajabu kabisa, hasa wale wanaokwenda al-hajj wal umra, wakaenda wakiona zile athari za mitume na athari za manasik al-hajj wal mashaa'ir, wanafanya mambo ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Kwa hivyo ayuha al-ikhwatu al-kiram, haya sio mambo ambayo taabadana Allahu biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka sisi wala mtume wake alitutaka sisi tumwabudu nayo Mola wetu Azza wa Jalla. Haya ni mambo ambayo lao Waislamu watashughulika nayo, basi bila shaka utakuwa ni mlango mkubwa kabisa ambao kupitia kwa mlango huo sheitani na Iblis atawapata Waislamu kwa usahali kabisa, kwa sababu huu ndio mlango unaomfungulia Muislamu mlango wa shirki, na huu ndio mlango unaompelekea Muislamu kujitegemeza kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na adilla ziko wazi na ayat ziko wazi. Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu akamwambia fi ayatain min al-Qur'an al-Karim, mawdhi'ain, wala sio aya moja, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Katika aya nyingine, qul la amliku li nafsi darran wala naf'an. Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu anamwambia sema, mimi siimiliki kwa nafsi yangu manufaa wala madhara. Nafsi yangu siimiliki manufaa yake wala siimiliki madhara yake. Nafsi ya Mtume alayhi salatu wasalam yeye mwenyewe haimiliki madhara yake wala manufaa yake. Vipi leo Muislamu kama huyu Aje awaambie Waislamu kwamba kofia hii unapokuwa nayo basi utakuwa huna magonjwa wala huna hofu wala huna mambo kama i'tiqad ambazo ma anzalallahu biha min sultan, wala hafai muislamu kuwa na i'tiqad kama hizi almabniya ala batil, ambazo zimejengewa juu ya mambo ya batil, hayana dalil wala hayana sanad ya mambo yoyote. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu Waislamu kupitia kwa karatasi kama hizi mwazindushe Waislamu wenzenu, kwa sababu mambo haya katika watu ambao wanadanganywa kwa haraka zaidi katika wanaume ni wale alawam ambao hawakusoma, hawana elimu zile za msingi, basic hawana. Kwa hivyo huchukuliwa na upepo wa sheitani. Na vile vile grupu ya pili ya watu ambao wanaonuliwa kwa haraka sana kwa mambo kama haya ni wanawake. Wanawake wetu, shirki hupita haraka zaidi siku hizi kwa njia ya mwanamke, kwa njia ya mwanamke, na hususan wanawake wetu wa leo ambao wengi wao hawashughuliki na taalimu ya dini. Wengi wao hawashughuliki kabisa na taalimu ya dini, wala sheria wala Qur'an wala sunna, hawana haja nayo. Hawana haja nayo kabisa. Muhimu akishasoma skuli akwambia mimi nataka kuendelea asome college, ili baada ya college ende akafanye kazi, akishafanya kazi apate mshahara. Na wengi wao pia wanasema hawataki kuolewa mpaka wafanye kazi. Ukiuliza kwa nini, asema kwa sababu mimi waume siku hizi hawakai na wake zao. Kwa hivyo mimi nikiwachwa sina haja kutegemea mtu, nitakuwa naendelea na kazi yangu. Kwa hivyo yeye kabla hajaolewa ashatabiri kwamba atawachwa. Hata kabla hajaolewa, pengine hata kabla hajaposwa ashatabiri kwamba atakuja kuachwa, na ndio maana hataki kufanya kazi, hataki kuolewa kabla hajafanya kazi. Kwa hivyo mambo haya ya ayuha alikhwa alkiram, tuwe na busara nayo, tuwe na fahamu nayo na tanabuh, kwa sababu mambo kama haya leo ikiwa yanatokea kwetu mjini Mombasa na yanaenezwa kati ya Waislamu ni mambo ya hatari. Ni mambo ya hatari kwa sababu mwishowe itawapelekea watu kuitakidi kwamba kweli mambo kama haya yanamkinga Muislamu na maafa, au yanamkinga Muislamu na magonjwa, ili hali si anamkinga mwingine, si hakuna anamkinga Muislamu na magonjwa wala maafa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman. Na anayekuambia maneno hayo msomee aya hii, Suratul Anbiya. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahar min ar-rahman. Swali Mwenyezi Mungu anauliza, nenda ukalijibu nyumbani. Nani anayewalindeni? Yaklaukum bil-layli wan-nahar, mchana na usiku, nani anayewalinda? Min ar-rahman, kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo katika kulinda akatumia sifa ya Ar-Rahman, mwingi wa rehema. Sasa kwa sababu ya wingi wake wa rehema akawa anamlinda mwanadamu katika maisha yake. Hakuna anayemlinda Mwenyezi Mungu, anayemlinda mwanadamu kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna mwingine. Wayukhawifunaka billadhina min dunihi, na wanakutisha wewe kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alaysa Allahu bikafin abda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa zote ni mwenye kumtosheleza mja wake. Alaysa Allahu bikafin abda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemlinda mja wake na ndiye anayemtosheleza mja wake. Kwa hivyo ukiwa unatafuta kinga, kinga iko kwa Mwenyezi Mungu. Unatafuta ulinzi, ulinzi uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi yaklauna bil-layli wan-nahar, huwa alladhi huwa kafina fi al-layli wan-nahar. Hakuna mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku Muislamu atakapoitakidi kwamba mambo kama haya au hirizi au uzi zinazofungwa katika kiuno au shingo au mikono, leo katika watoto wetu utamwona mtoto amevalishwa hirizi chungu nzima, tamaim wal hirz, hizi ni zote i'tiqadat batila, ma anzalallahu min sultan. Na katika zile shirkiyat ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alikuja kuziondoa katika ulimwengu huu. Tukimaliza faida hii ambayo tumeitaja, tunakwenda mbele katika darasa yetu ya leo ambayo ni alwasila alkhamisa, mbinu ya tano katika zile mbinu ambazo shaitan Iblis anazitumia kumpoteza mwanadamu. Na hii mbinu ya tano huwa alhamzu wanazghu walaz. Ina majina matatu na maana zake ni mutaqariba. Alhamz wanazgh, nun za ghain, Wal az, al alif wa za mushaddada. هذه الكلمات الثلاثه متقاربه في المعنى. Na maana yake ni mguso wa shaytan. Kwa hivyo shaytani katika zile mbinu anazozitumia kumpoteza mwanadamu na kumpotoa mwanadamu katika njia ya hidayah na kumweka katika dhalal, anatumia hamz au nazgh au az. Na zote hizi tatu zimekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Ya kwanza alhamz. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia mtume wake, waqur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin, jam'a hamz. Waqur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Hii ni dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafundisha umma wa mtume alayhi salatu wasalam kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khitabun lah wa li ummatihi. Kwa hivyo kama mtume alayhi salatu wasalam, wa huwa man huwa rasulullah sahibul wahi yuha ilayhi min fawqi sab'i samawat, hakuna mwingine Mwenyezi Mungu atakayemlinda zaidi kuliko mtume alayhi salatu wasalam. Pamoja na hayo Mwenyezi Mungu anamwambia qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Mimi na wewe tutasema vipi? Na yeye ni mtume, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia sema rabbi a'udhu bika, najilinda kwako, min hamazati shayatin. Na hii miguso ya shaitan na minongono ya shaitan. Pili, an-nazgh. Na nazgh imekuja katika Qur'ani tukufu mudhafan ila ash-shaytan fi arba'i mawadhi', katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza au sehemu mbili za kwanza zimefanana. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu samii'un alim. Katika aya nyingine innahu huwa samii'ul alim. Kwa hivyo hiyo ni aya mbili. Kwa hivyo wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah innahu huwa as-sami'u al-alim au innahu samii'un alim. Ya pili au ya tatu afwan, nazgh imekuja vile vile mudhaf ila shaytan faqat. Hakuna nazgh katika Qur'ani ambayo ghair mudhaf ila shaytan. Ile ya kwanza hamz, iko hamz min ash-shaytan wa hamz lil-insan, wailun likulli humazatin lumaza hammazin masha'in binamim. Hawa ni wanadamu. Lakini vile vile hamz yati min ash-shaytan kama qala ta'ala a'udhu bika wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Lakini hii an-nazgh ya pili la yati illa min ash-shaytan ولم يرد في القرآن الكريم إلا مضافا إلى الشيطان. وهو في الآيتين الأوليين قال الله عز وجل وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. Katika aya ya pili قال الله عز وجل وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. سورة الإسراء. وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. Katika aya ya 4 ya mwisho قال الله عز وجل في سورة يوسف حكاية عن يوسف عليه السلام أو على لسان يوسف عليه السلام. Yusuf anasema ورفع, aya inasema mwanzo wake ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء. Hizi ndio arba mawadhi katika Qur'ani tukufu ambayo imetumika neno nazgh mudhaf ila shaytan. Neno la tatu al-az imekuja mara moja ndani ya Qur'ani tukufu, wadhālika fi surati Maryam. Alam tara Anna arsalna ash-shayatina ala al-kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal alayhim inma na'uddu lahum adda. Na hadhihi al-kalimat الثلاثه kama aslafna hiya mutaqaribatun fi al-ma'na. Na maana yake ni al-wakhz wa at-ta'n. Al-wakhz wa at-ta'n ni miguso ya shetani iliyo na nguvu, sio ile miguso ya kawaida ya shetani. Hii ni miguso ya shetani ambayo ina nguvu ndani yake, sio ya kawaida. Na hivi tulivyoipanga ni tumeipanga tasaudan, yani kwa mpangilio wa chini kisha ile iliyo ya juu alafu iliyo na nguvu zaidi. Kwa hivyo chini kabisa ni hamz. Kwa hivyo shetani akishindwa na hamz anakwenda katika nazgh, na akiona nazgh haikufanya kazi anapanda anakwenda katika al-az, na hiyo ndio ya mwisho kabisa. Hii ala thalath darajat, ndio maana ile ya mwisho ikawekewa makafiri. Alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirin ta'uzuhum azza. Hii sehemu ya tano min wasaili shaitan, maana yake, maana ya an-nazgh kama ilivyokuja katika hizi ayat, maana yake bil umum kama tulivyosema lughatan ni at-ta'n wal wakhz. Amma fi siyaq al-ayat, ukichukua kwa mfano suratul Isra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu watamke na wazungumze maneno yaliyo mazuri. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anatoa sababu. Anasema inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Kwa sababu kawaida shaytani, kwa nini tunasema kawaida? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abara an dhalika bi fi'l al-mudhari', wa fi'l al-mudhari' dalun ala madha? Dalun ala al-istimrar. Shaytani kawaida yake yanzaghu bainahum saa zote. Qala al-ulama Ibn Kathir wa As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an wa Ibn Jarir at-Tabari, wanasema yanzaghu bainahum huna bimaana ay yufsidu al-alaqa bainahum. Shaytani kawaida yake anataka kuvuruga na kuharibu alaka baina ya watu. Anataka kuvuruga na kuharibu alaka baina ya watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waja wake wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wazungumze maneno ambayo ni mazuri. Kwa sababu shaitani kawaida yuko hapo katikati, yuko kati ya watu wawili, yuko kati ya grupu la watu wanapozungumza, shaitani yuko hapo. Lengo lake kubwa na madhumuni anataka kuharibu alaka baina ya watu. Limadha? Inna shaytana kana lilinsani aduwan mubina. Adui wa wazi wazi, sio adui aliyejificha. Kuna adui ambaye amejificha na kuna adui ambaye aliye wazi. Na huyu ni adui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtangaza kwamba yuko wazi wazi. Kwa hivyo Muislamu anapotamka kila neno anapolitamka, hili neno anapolizungumza linalotoka katika mdomo wake, alipime katika mizani ya aya hii. Hili neno nalolitamka mimi ni neno ambalo hiya ahsan au la. Halafu wanasema wanazuoni wa tafsir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia sighatu wasf al-mu'tad, inma at-ta'bir al-Qur'ani jaa bi sighati at-tafdhil afdal. Mwenyezi Mungu anasema allati hiya ahsan, sio hasan. Kwa hivyo tuna hasan na allati hiya ahsan. Kwa hivyo Qur'ani inakuita na inakulingania ayuha muslim, unapotamka maneno, neno lolote unalolitamka liweke katika mizani ya aya hii. Hili ninalotamka mimi, hal hiya al-ahsan au laysat hiya al-ahsan? Kwa sababu usipokuwa mwangalifu, usipochunga mdomo wako, inna shaytana yanzaghu bainahum, shaytani anafanya kazi yake. Na shaytani katika kazi hii ya an-nazgh baina an-nas Maana ya an-nazgh baina an-nas imekuja katika tafsiri yake katika hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu Muslim fi sahihi. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab. Shaytani amekwisha kukata tamaa, hana tena tamaa, hana hope kwamba ataabudiwa na Waislamu katika bara Arabu. Hakuna tena shetani kuabudiwa katika mji wa bara Arabu, hakuna tena. Yaqsud jazirat al-arab fi mab'ath an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mji aliotumilizwa Mtume alayhi salatu wasalam, hakuna tena kuabudiwa shetani, kwamba ati shetani aikewe tena sanamu aabudiwe shetani, hakuna tena. Na hiyo amekata tamaa kwa sababu shirki imeondolewa na Mtume alayhi salatu wasalam nihaiyan, imengolewa kabisa na mizizi yake na Mtume wetu alayhi salatu wasalam. Alipoingia Makka akaivunja masanamu huku akisema waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Na tangu siku hiyo batil ya masanamu na shirki ilipoanguka haikusimama tena. Na shaytani alipokata tamaa kwamba ataabudiwa ndani ya mji wa Bara Arabu, madha yakulu alayhi salatu wasalam? Anasema walakin fi tahrishi bainahum, lakini shaytani bado hajakata tamaa kwamba atawachochea wanadamu katika mji huo wa Bara Arabu. Kwa hivyo lile ambalo amelikatia tamaa shaytani ni kwamba ataabudiwa, lakini lile ambalo shaytani bado ana tamaa nalo pale anapotegemea shaytani ni kugonganisha Waislamu, ni kuwachochea Waislamu, tahrish. Hii tahrish ndio nazgh iliyokuja katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna shaytana yanzaghu bainahum. Na ndio Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi yake hapa ya alladhi rawahu Muslim qala lakin fi tahrishi bainahum, lakini shaytani hajakata tamaa katika kuwagonganisha na kuwachochea watu. Na leo ukiangalia katika mujtama wa Kiislamu, wangapi waliochochewa na shaytani, wangapi ambao shaytani ameingia katikati kupitia kwa silaha ya an-nazgh, akasababisha adawa na akasababisha bughd na akasababisha shahna na akasababisha mufaraqa, akasababisha khusuma na mukhasama baina an-nas. Fahadha la yukallimu hadha wa hadha la yukhatibu hadha wa hadha la yusallim ala hadha wa hadha la yaruddu ala salami hadha. Hadha amalu shaytan, ambayo amali hii haibagui baina ya mwema na mwovu, haibagui. Shaitani kazi yake na lengo lake ni kazi hii itimie bila ya kuangalia. Na ndio maana katika kufaulu kwake kuitekeleza kazi hii aliingia mpaka ndani ya nyumba ya mitume, aliingia mpaka ndani ya nyumba ya mitume na akajaribu kuleta tahrish baina ya watu. Na tahrish ya shaitani inakuwa na nguvu zaidi kila halaka baina ya watu wawili inapokuwa ni nzito. Alaka ya kwanza ni alaka baina al-ithnain alqaima ala mahabbati Allah azza wa jalla, alaka ya watu wawili wanaopendana li ajli Allah. Hiyo ndio alaka ya kwanza ya nguvu ambayo shaitani anatafuta aiharibu. Ndio maana utaona watu leo walillahi alhamd pengine wameanza kana yatahabani fillah ithnan, wawili wanapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanafanya mambo yao lillah, wamependana. Mara ghafla unaona wameteta, ghafla unawaona hawazungumzi tena, huyo akimuona huyo, hadha yu'rid an hadha wa hadha yu'rid an hadha. Hiyo ni kazi ya shetani. Sehemu nyingine shetani anatafuta kazi yake hii nazgh. Kwanza shetani huitafuta pahali ambapo kuna rabit iliyo na nguvu. Kwa hivyo rabit ya kwanza rabitu al-ukhuwati fi din, rabit ya ukhuwa katika dini ndio rabit ya kwanza ambayo shetani anaingia ili aifisidi na ili aiharibu na aibomoe kati ya Waislamu na waumini. الرابط الثاني هو رابط الأخوة في النسب، ni ile ribat baina ya ndugu Ambao wanahusiana kwa damu na kwa nasaba, dhawil arham ama ikhwa min an-nasab. Hiyo ni alaka nyingine ambayo shetani aitafuta kwa hali ya juu, aitafuta kwa kila mbinu. Wacha wale mambo, wale marafiki na wale watu wa mwisho. Shetani wale ameweka mwisho kabisa. Kwanza kabisa anatafuta namba ya kwanza, alaqa baina ithnain qa'imatun ala mahabbati Allah azza wa jalla, fayati shaytan yanzaghu baina al-ithnain fayufsiduha. Shetani aingie katikati aiharibu kabisa alaka baina ya watu wawili ambao walisimama pamoja na walikuja pamoja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla wewe mwenyewe utashtuka, ilikuwaje hawa wawili walikuwa pamoja msikitini, hawa wawili walikuwa pamoja katika mambo ya dini, hawa wawili walikuwa pamoja wakifanya mambo ya kheri pamoja, mkono kwa mkono na bega kwa bega pamoja. Mara ghafla unasikia kuna vita vikubwa vimesimama baina yao. Usistaajabu, hiyo ni kazi ya shetani. Na alaka sampuli hiyo ndio alaka ambayo shaitani ameiwekea namba moja. Alaka nyingine ambayo ina priority aulawia kwa shaitani ni alaka ya dhawil arham, alaka ya ndugu. Na haya maneno Yusuf alayhi salam aliyafahamu. Ndio maana katika Qur'ani tukufu hii aya tuliyosoma, Yusuf alayhi wa ala nabiyina as-salatu wasalam anamwambia babake, ya abati, wa rafa'a abawayhi ala al-arsh wa kharru lahu sujadan wa qala ya abati, akamwambia ewe babangu, hadha ta'wilu ru'yaya min qabl, hii ndiyo tafsiri ya ile ndoto ambayo niliota mwanzo nikakwambia, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Tafsiri ya ndoto ile ndio hii leo ambayo mnaiona. Babake na mamake na ndugu zake walikuja wakamsujudia, sujuda ambayo si siku yake leo kuieleza ilikuwa ni sujuda aina gani au kwa nini walisujudu ilhali haifai mwanadamu kumsujudia mwanadamu mwenzake, sija ikawa tatiza hiyo sababu leo si siku yake. Almuhimu walimsujudia kama ilivyothubutu katika Qur'an, wa kharru lahu sujadan, wakamsujudia. Waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitekeleza ndoto hii akaifanya ni ya kweli. Waqad ahsana bi, na amekwisha kunifanyia wema Mola wangu azza wa jalla. Idh akhrajani min as-sijn, pindi aliponitoa katika jela. Wajaa bikum min al-badu, na akawaleteni nyinyi katika sehemu ya vitongoji kusikoishi watu kule, sio sehemu ya mji, walikuwa wakiishi katika baadhi. Akawaleteni nyinyi familia yangu kutoka kwenye sehemu ya vitongojini mpaka hapa mjini Masri nilipo mimi, katika wizara aliyokuwa akishika Yusuf alayhi salam, wizara ya hazina. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya shaytani kuchochea na kuharibu alaka iliyokuwa baina yangu na ndugu zangu. Hapa kuna mambo matatu ambayo sisi kama Waislamu lazima tuwe na tadabbur na tuwe na tanabbuh juu ya masala haya. Jambo la kwanza katika aya hii, Yusuf alayhi salam alithibitisha kwamba yaliyotokea baina yake yeye na ndugu zake yalitokamana na shetani. Kwa hivyo hakuweka chuki, wala hakuweka bughdha, wala hakuweka shahna, wala hakuweka husuma katika moyo wake kabisa. Na siku walipokuja, walipomgundua, wakamwambia innaka la anta Yusuf, qala ana Yusuf wa hadha akhi. Wakamwomba msamaha. Walipomwomba msamaha Yusuf alayhi salam, madha qala lahum? Qala la tathriba alaykum al-yawm, la tathriba alaykum al-yawm, hakuna amna lawama. Sababu Yusuf alayhi salam aqar wa'taraf bi anna ma hasala bainahu wa baina ikhwatihi inma kana dhalika bisababi nazghi shaytan. Kwa hivyo Yusuf alithubutisha na wala hakuiweka ile bughdha, hakuiweka shahna ikawa inaendelea mpaka mwisho wa maisha yake, kama inavyotokea leo baina ya ndugu. Kwa hivyo ndugu anagombana, ndugu kawaida wanaweza kukosana, ndugu kawaida inatokea tashwish baina yao, Inatokea tahrish ya shaitani baina yao, yule asiyefahamu mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Si rahisi kujua kwamba hayo ni au hiyo ni miguso ya shaitani, na hiyo ni kazi ya shaitani, kwa sababu katika aulawia na katika priority ya shaitani ni aingie katika familia ya dhawil arham, aiharibu, asababishe kitu kinachoitwa qati'atur rahim au qat'ur rahim, ambayo natija yake ni laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hal asaitum in tawallaytum fil in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah. Kwa hivyo qati'atur rahim ma jazaohu la'natullahi azza wa jalla. Na hii ndio anayoitafuta shetani. Kwa hivyo Yusuf alayhi salam hiyo aliitambua. Kwa hivyo asnada ma hasala bainahu wa baina ikhwati ila madha? Ila man? Ila shaytan. Kamwambia min ba'di an nazagha ash-shaytan. Ulikuwa ni mguso wa shaytani. Mambo yakamalizika na mambo yakaisha, wakarudi wakawa ni ndugu. Kwa hivyo kama kuna alaka baina yako na ndugu yako, kama kuna mambo yaliyopita baina yako na ndugu zako, dhakaran kana au untha, wa kiume au wa kike, kaa ukitanabba, soma aya hii ujue kwamba hiyo ni kazi ambayo shaitani aitafuta ili awatenganishe dhawil arham, ili akate kizazi, ili aharibu alaka ya watu wanaohusiana kwa damu. Na leo ni mambo ya kawaida. Utamwona mtu hazungumzi na ammi yake, mwingine hazungumzi na mjombake, mwingine hazungumzi na shangazi yake, bali wengine hawazungumzi hata na baba zao hasa na mama zao waliowazaa, kwa sababu ya khilaf iliyotokea. Mwingine hazungumzi na ndugu zake. Na ukija ukipekua pekua ukiangalia ni sababu zilizosababishwa na sheitani, kupitia kwa sheitani mwenyewe au kupitia kwa jambo lingine la tatu ambalo linaitwa mali. Kwa hivyo sheitani achukue mali aiweke katikati, awatenganisha Waislamu wawili. Waislamu wanateta kwa sababu ya mirathi. Kwa hivyo mwingine anaamini kwamba yeye mirathi yake alipunjwa na huyu alidhulumiwa, hawazungumzi mpaka wafe. Kazi ya shetani. Faida ya pili fi hadhihi al-aya, Yusuf alayhi salam katika nazgh ya shetani alianza na yeye mwenyewe. Qal alayhi salatu alayhi salam wa ala nabiyina afdalu salati wa taslim, qala min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati. Kwa hivyo kwanza alianza na yeye mwenyewe nafsi yake. Na hii inatupa katika fawaid za Al-Qur'an Al-Karim kwamba mwanadamu saa zote anatakiwa kutambua mahma kan wa ayan kana shakhsiyatuhu au ayan kana haluhu, lazima ajue na atambue annahu mu'arradun li khatafati ash-shaytan wa li nazghi ash-shaytan. Awe atakayekuwa, lazima utambue ya kwamba mwanadamu uwe wewe ni katika watu wema au katika wale watu wakati na kati au wale watu waliodhulumu nafsi zao, sababu watu ni katika sampuli, ni katika magrupu matatu. Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah. Ukiwa katika sehemu yoyote kati ya hizi sehemu tatu, lazima uwe unaweka katika fahamu yako annaka urdha linazghi shaitan, kwamba wakati wowote unaweza kuchukuliwa na upepo wa shaitan, wakati wowote. Wala usije ukaghurika, ayuha al-akhul karim, usije ukaghurika labda na swala zako unazoziswali, usije ukaghurika na labda uradi wako unaosoma, na dhikri unayoileta, na a'malul khair unazozifanya, na mambo mengi ya khairi na mambo mema unayoyafanya. La taghtar bidhalik, لأن هذا نبي من أنبياء الله عز وجل ولم يسلم من نزغ الشيطان. Na ndio maana akaanza na nafsi yake yeye mwenyewe Yusuf alayhi salam, hakuanza na ndugu zake. Hakusema min ba'di an nazagha baina min ba'di an nazagha baina ikhwati wa baini. Alianza na nafsi yake, qala baini wa baina ikhwati. Kwa hivyo alitanguliza nafsi yake Yusuf alayhi salam kuonesha kwamba sisi wana Adam Saa zote tuwe tukifahamu na tunayo katika akili zetu kwamba namna utakavyokuwa na uwe utakayekuwa, innaka urdha lishaitan wa urdha linazghi shaitan. Kwa hivyo mwingine asije akasema Muislamu, mimi lakini nasoma alhamdulillah, mimi nina adhkaru sabah na adhkaru masaa hazinipiti, na Qur'ani naisoma, na swala zote nazisoma, na swali zote naziswali, tena fi jama'atin fi masjidin fi awqatiha, alhamdulillah, shaitani hanipati kabisa mimi, hata kajaribu vipi. Usiseme maneno hayo. Usiseme maneno hayo. Hayo maneno ya hatari. Kwa sababu hata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao wao ni maasumin, lakini katika upande wa nazgh shaitani aliwapata. Nazgh akachochea kaja kujaribu kuharibu alaka baina yake na baina ya ndugu zake watoto wa Yaqub alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Lakini Yusuf kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo aliyafahamu na alijua kwamba hii ni mbinu na wasila ya shetani. Na tunafundishwa sisi, ndio maana ikawa Qur'ani ina ahsan al-qasas, laqad kana fi qasasihim ibratun liuli al-albab. Katika Qur'ani tuna ibra min hadhihi al-qisas, wa min hadhihi al-ibra hii kwamba ma yadur wa ma yahsul baina al-ikhwa min ash-shahna wa min al-mukhasama inma dhalika yati min nazghi. الأمر الثالث أيها الإخوة من الأمور المستفادة من هذه الآية هي قضية المصالحة، مسألة ya musalaha المتعلقة بهذه الآية. Na hii sehemu ya tatu ni sehemu ambayo kwa hakika ni ndefu, ili tupate kuieleza tunahitajia kupitia katika nusus kadha wa kadha min al-Qur'ani wa Sunnah ili tuyashereheshe mambo haya. Na ndio kwa sababu hiyo insha Allah Taala Mungu akitujalia tutaipeleka mbele ili tupate kuja kuyazungumza kwa kirefu masala haya ya musalaha, ili tupate kuelewa inapotokea nazgh baina الناس من قبل الشيطان, فما هي طرق المصالحة التي ينبغي للمسلم أن يتخذها. Ni zipi njia za musalaha kama hizi ambazo alizifanya Yusuf alayhi salam ili kuondoa nazgh ya shaitan. Hiyo tutaiwekea sehemu yake insha Allah makhsus kuja kuizungumzia. Na tukimalizia sehemu hii ya an-nazgh, ni Muislamu kufahamu kwamba hii an-nazgh inakuja taratan kwa njia mbalimbali. Fataratan yati an-nazgh ala wajhi al-ghadab. Nazgh wakati mwingine inakuja kupitia katika mlango wa hasira. Kwa hivyo hasira ni moja katika aina na sampuli za nazgh ash-shaytan, hasira. Kwa hivyo hiyo ni njia, ni wajhi ya kwanza min wujuhi an-nazgh. Na ndio maana imekuja katika Sahih Muslim, imekuja katika Sahih Muslim an Anas قال istabba rajulani qurba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, watu wawili waligombezana, walikuwa wanatoleana maneno makali baina yao karibu na Mtume alayhi salatu wasallam, na mmoja alikuwa amepandwa na hasira. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, inni a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alghadab. Mimi najua neno. Neno hapa ni majazi, yani kinaya an jumla au ibara. Mimi najua matamshi ambayo lau atayatamka huyu aliye na hasira, hasira yake itamuondokea. Qal, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akamwambia yule mwenye hasira, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukisema maneno hayo hasira zako zitakuondokea zote. Yule sahaba akamjibu Mtume alayhi salatu wasalam akasema, alipoambiwa maneno haya, yule akaambiwa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anasema ukisema maneno haya ghadhabu itaondoka, kwa sababu bado hasira ziko zinataka kuondoka sasa, hazijaondoka. Akasema, amajnunun tarani, wewe unadhani mimi nina wazimu? Anasema namna hiyo, amajnunun tarani, wewe unaona mimi nina wazimu, kama ambaye alikuwa ana wazimu. Mtume alayhi salatu wasalam fatala qawluhu ta'ala, Mtume akaisoma aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Kwa hivyo hii aya ni tafsiri ya Maneno haya ambayo tunayazungumza. Kwa hivyo tafsiri ya kwanza au wajh al-awwal min wujuhi an-nazgh huwa al-ghadab. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba moja katika njia ambazo shaitani huzitumia kutekeleza nazgh ni njia ya hasira. Hasira inaweza kuwa ni hasira ya kutamka na inaweza kuwa ni hasira ya vitendo. Kuna watu wengine akipandwa na hasira hutoa maneno makubwa na maneno ya ghadhabu na maneno ya kuudhi, bali wengine hutoa maneno ya matusi makubwa, matusi makubwa kabisa. Na anaweza kumwambia ndugu yake, aweza kumwambia mtu mzima ambaye labda yuamzaa mara mbili au mara tatu kwa umri, anaweza kumwambia mkewe, aweza kumwambia mtoto wake. Hiyo ni kazi ya Iblis. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anatufundisha kupitia kwa hadithi hii fi sahihi Muslim, qala inni a'lamu kalima law qalaha la dhahaba anhu al-ghadab. Nenda ukaijaribu siku moja. Ukipandwa na hasira, kumbuka moja kwa moja aya hii, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah. Piga a'udhu billahi minash shaitani rajim. Alafu angalia hasira utaziona zinakwenda chini. Shetani anakupandisha hasira ili atekeleze nazgh, aharibu alaka na aharibu ule uzuri ulioko baina ya watu wawili. Na wako wangapi na wangapi katika Waislamu ambao wameharibu alaka zao kwa sababu ya hasira. Hata waume wengine wangapi ambao kwa sababu ya hasira pap ashatoa talaka, hasira ashatoa talaka, hasira ashatoa talaka tatu, kwisha. Haya, sasa imebakia kujuta. Imebakia kujuta. Na siku hizi ni wanawake ndio wanaomba talaka kwa sababu ya hasira. Kitu kidogo kigombana na mumewe, pale pale taka talaka yangu, pale pale nipe talaka yangu tena sasa hivi, tena tatu hasa tatu. Mwingine huomba namna hiyo, nipe tatu. Siku nyingine bwana mmoja akanipigia simu, ananiambia mimi mke wangu akanisumbua akanisumbua akanikera, nimwache? Naomba mimi nitakuacha. Anambia niwache tena tatu. Akamwambia mimi nitakuacha moja, sema sitaki moja, nataka tatu. Na kama kungelikuwa kuna nne nipe nne. Anasema maneno haya. Hasira. Sasa yule bwana baada ya kuudhiwa na kukerwa na yule bibi akatoa talaka tatu. Baada ya kutoa talaka tatu, mke akachukua virago vyake na nguo zake na vitu vyake akaenda zake. Baada ya muda shetani ashakwenda. Sababu ndio hii ambayo shetani alikuwa akiitafuta. Na kama ilivyokuja katika hadithi, kwa sababu ya wakati hatuwezi kuisoma hadithi ya Mtume alayhi wasallam, ndefu kidogo. Lakini almuhim ni kwamba alaka ambayo shaitan anafanya bidii kubwa kabisa kuiharibu ni alaka baina zawj wa zawja. Alaka ya mume na mke ndiyo kazi kubwa anayoifanya shaitani ya kuwatenganisha hawa watu wawili. Na yule shaitani anayefanya kazi hii, Iblis huenda kumpa zawadi. Iblis kwa shaitani ni kama Adam alayhi salam kwetu sisi. Kwa nataka nikisema Iblis mjue Iblis ni nani. Iblis kwa mashaitani ni sawa sawa na Adam alayhi salam kwetu sisi. Ndiye baba yao na ndiye mfalme wao. Na ndiye yule ambaye aliyetangaza vita mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye yule aliyekataa kumsujudia Adam, akamwambia Mwenyezi Mungu anzirni ila yaumi yub'athu. Ndio huyo Iblis. Kwa hivyo Iblis kila siku anatizama kazi ya jeshi lake mina shayatin, wamefanya kazi gani? Wewe umefanya kazi gani? Mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi. Ambia kazi ya kawaida. Wewe umefanya kazi gani? Mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Hiyo kazi ya kawaida. Shaitani akisema mimi nilikuwa baina ya mume na mke na sikuondoka mpaka mume alitoa talaka, ambia hiyo ndio kazi ulifanya. Hiyo ndio kazi mimi naitaka. Njoo hapa. Amlete, amketishe katika kiti chake cha enzi. Ndio zawadi anayompa Iblis shaitani anayefanya kazi ya kuwatenganisha mume na mke. Kwa hivyo hii nazgh inayotokamana na ghadhab. Mke yule aliyeachwa talaka tatu, baada ya muda mfupi kabisa shaitani ashakwenda zake, ashafanya kazi, ashatekeleza kazi yake, ashaifanya. Wanasema wenyewe kwa lugha ya Kiingereza mission Accomplished. Akaenda zake. Sasa mwanamke amebaki yuajuta. Akawa sasa anapiga simu yualia. Nataka kurudi, nataka kurudi, nataka kurudi. Sasa hakuna njia ya kurudi. Njia ya kurudi katika sheria ni mpaka aolewe na mume mwingine, yule mume akae naye kisha amwache, tena kumwacha kwa kutaka kwake yule mume, sio kumwacha kwa kuelezewa kumwacha, au kumwacha kwa aelezewe kupitwa hapo hila fulani za Kiyahudi, amwache yule bibi. La, sio hiyo. Ataisul musta'ar au tahlil hairuhusiwi. Kwa hivyo ikawa ni nzito. Ikawa ni nzito. Na haya ndio mambo ambayo yanapita katika mbinu za shetani ya nazgh. Kwa hivyo njia ya kwanza ni njia ya ghadhab. Na ndio maana kama tulivyosoma katika moja katika hadithi za al-40 Nawawiyya, tumeisherehesha hapa katika msikiti huu siku za nyuma kitambo, katika wasia wa Mtume alayhi salatu wasalam akasema la taghdab, tukaeleza kwa kirefu. Kwa hivyo masala ya hasira, Muislamu atakiwa saa zote akumbuke kwamba ghadhab hii, ghadhab yenyewe ni nazgh ya shetani. Kwa hivyo ukisikia nazgh ya shetani, moja katika picha na moja katika namna za nazgh ya shetani ni al-ghadab. Na dawa yake ni kikufikia useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Aina ya pili ya nazgh ni an-nazghu bi al-lisan, ni nazgh ya ulimi. Kwa hivyo ya kwanza ni hasira, na hasira inaweza kuwa inampelekea Muislamu kuzungumza au kutenda. Mwingine anapandwa na hasira anapiga. Na ndio maana ukaona wanawake wengine leo wanakwenda katika mahakama ya qadha, mikono yao imevunjwa, wengine wameumizwa shikio, mwingine karibu kungolewa jito, mume huyo atiwa adabu, kumbe anapiga kwa hasira kabisa, jambo ambalo Mtume alayhi salatu wasalam amelikataza. Na siku ukiwa una hasira, wasia wa Mtume alayhi salatu wasalam, kaa mbali na kupiga, usipige. Usipige kabisa. Ndio maana Umar bin Abdul Aziz wakati mwingine alikuwa anataka kusimamisha had min hududillah juu ya moja katika watu aliyefanya maasi. Yule bwana akamtamkia Umar bin Abdul Aziz maneno mabaya. Umar bin Abdul Aziz alipandwa na hasira. Alipopandwa na hasira akazuia kumpiga, hakumpiga ile had min hududillah, ilikuwa ni hadd as-sukr, hakumpiga. Akamwacha, akamwambia sio sasa. Sababu sasa hivi mimi nina hasira. Sasa nikikupiga itakuwa nakupiga na wakati huo huo nakupiga nikiwa na hasira kwa sababu umeniambia maneno mabaya. Sasa itakuwa mimi badala kukupiga kwa sababu ya had ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa nakupiga kwa sababu ya hasira zangu mimi niziridhishe. Mimi Umar sifanyi hivyo. Wewe unataka kunitia mimi mbele ya lawama au katika lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo umemkosa Umar, humpati Umar hapo. Kwa hivyo akazuia Umar mpaka baadaye hasira zake zikashuka, ndio akasimamisha hadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa na hasira ukae mbali na mambo ya kupiga. Na hii al-lisan ni sehemu ya pili ya nazgh. Nazghu ash-shaytan ala al-lisan ndio iliyokuja katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum. Shaytani anazunguka kati ya watu awachochee na awape maneno mabaya wayazungumze baina yao. Na ndio maana unamuona mtu anampa mwenzake neno moja peke yake, linasababisha neno hilo liharibu alaka baina yao ambayo labda ilikuwa imesimama alaka hiyo miaka 20 iliyopita au miaka 10 iliyopita. Neno moja kwa sababu ya nazghi ya shetani. Ndio maana sisi Waislamu, ayuha alikhwa, tunatakiwa tuwe waangalifu sana tunapozungumza maneno yetu tunayozungumza, kwa sababu shetani yuko na wewe hapo amekaa, na kazi yake ni aharibu hiyo alaka kupitia kwa maneno unayozungumza. Na si lazima uzungumze, unaweza kuandika. Kwa hivyo hiyo unaandika kama ni message, hiyo unazungumza kama ni ulimi, kwa sababu kitaba taqumu maqama al-kalam. Vile vile maneno yanayoandikwa yanachukua hukumu ya maneno yanayozungumzwa kama kaida ilivyo katika fiqh. Kwa hivyo uwe mwangalifu juu ya maneno unayoyatoa katika ulimi wako, yapime katika mizani. Haya maneno yana faida, yana maslaha, au yatakwenda kusababisha uharibifu, au yataleta fitna baina ya Waislamu, au yataleta uadui na uhasama baina ya Waislamu. Na maneno mengi leo ni maneno ya fitna Na maneno ya uadui ambayo inaharibu alaka baina almuslimin. Ya mwisho, sehemu ya mwisho katika sehemu za nazgh ni nazghu al-yad. Shaitani vile vile anafanya nazgh katika mkono. Ni nazghu al-yad imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari an Abi Hurairah. Qala alayhi salatu wasalam la yushiru al-muslim ala akhihi bisilah. Muislamu asimuishirie muislamu mwenzake kwa silaha. Fayanzaghu ash-shaytanu ala yadayhi fayaqa'u fi hufratin minan nar. Sikiliza maneno haya kwa makini. La yushiru al-muslim ala akhihi bisilah. Muislamu asimuishirie muislamu mwenzake kwa silaha ya aina yoyote, usimuishirie. Limadha? Fayanzaghu ash-shaytanu, yanzaghu ash-shaytanu ala yadayhi, isije shaytan akamfanyia nazgh katika mkono wake, akamshawishi katika mkono wake, akamgusa katika mkono wake kwa tashwishi. Fayaqa'u fi hufratin minan nar, ende akamtokomeze katika shimo la jahannam. Kwa hivyo uwe mwangalifu, silaha unapokuwa nayo usimwishirie muislamu mwenzako hata kwa mzaha. Usije kusema anafanya matani. Hakuna matani ya kuishiriana kwa silaha. Mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam, usifanye maneno hayo, kwa sababu hiyo ni moja katika fursa anayoitumia shetani. Kwa hivyo kama ni matani, hakuna mzaha wa kuishiriana na silaha. Na kama ni hasira, hakuna hasira za kuishiriana na silaha. Ukachukua silaha, kama ni chuma, kama ni kisu, kama ni silaha ya aina yoyote, kamwambia wewe umeona kisu namna hii, nitakumaliza maliza kabisa. Hata kama ukasema mimi lakini nia yangu ilikuwa namtisha, hakuna maneno kama hayo kabisa katika Uislamu. Ni mambo ya makosa. Masabab qala alayhi salatu wasalam fayanzaghu ash-shaytanu ala yadayhi, kwa sababu shaytani wakati wowote anaweza akakushawishi katika mkono. Wewe unafikiri umebeba kile kisu, lakini kisu kile pengine aliyekishika hasa ni shaytani. Wewe unafikiri umekishika wewe kile kisu, au umeshika silaha ya chuma, unafikiri umeshika wewe, lakini aliyeshika silaha hasa ni shaytani. Akupeleka kama kwambie pige nao ya kichwa, kampiga ukammaliza akafa. Muislamu mwenzio, ni kazi ya shaytani hiyo, ni kazi ya shaytani. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akawakataza Waislamu na kutofanya jambo hilo. Tunatosheka mpaka hapa tulipofika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutakuja kuendelea katika darsa inayokuja, katika wasila zingine tutakuja kuzikamilisha bimashiati Allah Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.